Na matarajio waliokuwa nayo pengine ni makubwa kuliko na kile ambacho kimetokea siku ya leo. Young Africans ya 935 wamepoteza leo mchezo wa tatu. Walianza kupoteza na Azam FC, ukafuata mchezo wa Tabora United waliopigwa magoli 3-0, na mchezo huu wananchi wamepoteza magoli 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wako hoi, wananchi wako hoi, hawaelewi nini wakifanye. Kaka, habari yako ndugu yangu? Pole na matokeo kaka.
Sawa, shadari.
Hoi.
Fresh.
Kaka, umechoka? Pole na matokeo.
Kawaida.
Pengine hasa nini ambacho kimewaangusha siku ya leo?
Matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira. Mpira matokeo matatu: kushinda, kufungwa na sare.
Mlikwama wapi wananchi? Mchezo wa tatu mfululizo kaka.
Kocha bado mpya. Ya, kocha bado mpya, kama umeona formation mpya 4-4-2 hapa. Wachezaji wako chini sana, hawajipambanui.
Lakini uonyeshi kama una matumaini kaka.
Hivyo.
Nimekukuta hapa umejiinamia, uelewi cha kufanya kaka.
Bado mapema, bado mapema. Bado mapema.
Eh?
Bado mapema.
Unaiona nafasi ya Yanga kwenda mbele katika hatua ya fainali?
Bado ipo. Mwaka jana tulianza hivi hivi, bado ipo nafasi. Yeah.
Lakini mnaonekana mmekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, ukianzia mchezo wa Tabora, Azam FC na hii leo mmepoteza tena hapa nyumbani. Shida hasa ni nini?
Inatokea, inatokea, inatokea. Madrid alipigwa mechi tatu, Man City kapigwa mechi tano, City ipigwa mechi ya tatu, ya nne, matokeo ya mpira.
Mtazamaji, mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikiwa dakika chache kutokea hivi sasa mchezo umetamatika. Wananchi wanaendelea kutoka hapa taratibu mara baada ya mchezo huu kutamatika, ili hali bado wana nafasi ya kujitetea. Wananchi wanaendelea kutoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa wakiwa tayari matokeo si rafiki upande wao. Kaka, habari yako?
Fresh na kwaje?
Kama kawa. Shida hasa nini ndugu yangu?
Kama kawaida. Eh bwana, tunaumia sana yani, mtu wache sisi tunaumia sana ujue yani.
Shida nini? Ndio.
Tunaumia sana yani. Yaani tufanyie yani watukosea tunaumia sana yani.
Lakini bado mna michezo, mna michezo, mna michezo, mna michezo bado imebaki.
Kwa sababu sawa michezo ipo, michezo ipo, michezo ipo. Sawa, leo tumefungwa sawa, lakini michezo ipo sawa, ila tunaumia sana yani.
Wanawaonea kina nani kaka?
Eh? Wenyewe wanajijua, wenyewe wanajijua sisi tunaumia sana kwa sababu tunanunua jezi kuchangia mapato ya klabu, unaona bwana. Tunalipa tiketi kuingia mpirani, unaona. Kwa hivyo wanafanya vitu vya kipumbavu, vitu visipo kabisa yani.
Vitu gani kaka, viweke wazi wavijue.
Wenyewe wanavijua. Sawa, wenyewe wanavijua sisi tunaumia sana yani.
Kuna vitu unaviona kabisa haviko sawa kaka.
Tunaumia sana. Ila sasa waendelee, haya yana mwisho. Sawa? Yana mwisho, ipo siku yatakwisha tu.
Unasikia bwana, wachezaji wetu sasa hivi watafute wana saikolojia ambao wamesoma ustawi wa jamii,
Unaona?
Kwa nini mzee wangu?
kwa sababu wameathirika kimichezo.
Ndio.
Na shisha.
Kwa sababu moja, umesikia, wao hawaoni machungu ambayo wanatupata sisi wachezaji.
Mashabiki.
Sisi mashabiki mbona tuko fair, kwa sababu tunajua ni mchezo wa kimichezo, ni kimichezo, lakini wachezaji, baadhi ya wachezaji wengine hawachezi kwa spirit. Mchezaji yoyote lazima awe na spirit.
Okay.
Mchezaji yoyote, umesikia?
Mpeni Manara nafasi yake.
Sio Manara hachezi.
Habari ya Manara achana naye baba. Habari ya Manara ikuhusu.
Unasikia bwana? Tunachotaka sisi uongozi wako, maafisa ustawi wa jamii ambao wamesema kimichezo.
Watulize akili.
Mimi mwenyewe ni mwanasaikolojia.
Shida unaiona wapi kwa sababu?
Shida ipo kwa sababu unapocheza mpira unatakiwa mwili uwe utimamu wa akili wa mwili, umesikia? Yani physical body, umesikia? Lakini sasa cha kushangaza wachezaji wakisukuma. Kwa mfano, angalia mistake ambazo zimefanyika leo. Dube amesha collapse. Alikuwa atoke Dube aingie Musonda au yoyote yule ambaye angeonekana analingana na yule. Kibabage yule beki amemweza mapema tu, ikitakiwa atoke aingie Kibwana au aingie mchezaji yoyote, hata Mkude ingeweza kufiti pale. Umeona bwana? Sasa sisi ni wataalamu. Mimi nimecheza mpira na najulikana hata klabuni kule wanajua, na ni mwanachama wa Yanga na nimetoka Tanga kwa gharama zangu unakuja hapa mjini.
Kutoka Tanga kuja kushuhudia Young Africans. Mchezo wa tatu mnapoteza mzee wangu.
Hebu ni cha msingi tunachosema sasa hivi, tukae chini, uongozi ukae chini, umesikia? Hakuna kulaumiana. Haya ndio mambo ya mpira. Tukae chini,
Waangalie tatizo liko wapi ndio.
Tuangalie
alafu yake waangalie sasa. Umesikia? Waangalie veteran, wachezaji wa zamani wote wale. Umesikia? Kuna Edibily Lujamila, kuna SMG, kuna wachezaji wengi.
Pale kina Mohamed Hussein Mzee wangu, pengine watu wengi wamekuwa wakilalamikia pengine kuondoka kwa Gamondi ndio sababu ilikuwa
Umesikia?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
mapema.
Kuondoka kwa Gamondi, umesikia?
Ni kweli kabisa.
Mimi nazungumza kiutaalamu wa michezo.
inaweza kuwa sababu pamoja, sio
Wako kiutaalamu.
Kwa utaalamu, sio kiushabiki.
sio kweli, lakini inaweza kuwa sababu.
Kuondoka kwa Gamondi, umesikia? Si swala la kufungwa sisi.
Inaweza kuwa sababu hiyo.
Wachezaji si wale wale.
Okay.
Kuna mchezaji aliondoka.
Hapana.
Sasa spirit imepungua.
Imepungua. Shida hasa ni nini imepunguza spirit hiyo?
Sasa hicho umezipata hapo.
Wachezaji kujituma hakupo.
Tunatakiwa yani sisi, umesikia, wana saikolojia ya kimichezo.
Wachezaji hawajitumi.
Kujituma kwa wachezaji kupo, lakini sasa
Umesikia?
Physical body, utimamu wa mwili, utimamu wa nguvu, kupambana hamna. Umenielewa eh?
Kwa hiyo viongozi wafanyaje?
Watumie hiyo nafasi. Umesikia? Watumie hiyo nafasi kuwajengea utimamu wa mwili wa nguvu.
Na unaona nafasi ya Young Africans kwa kufanya vizuri katika michezo inayofuata?
Upo hata nafasi ya mechi ambayo tutafuatia. Wewe utaona. Tutaenda kupambana.
Kuwafunga hapa kwa Mkapa mzee.
Nakwambia hivi, mechi tutakuwa utaona. Kwa sababu tutaenda kuwatengeneza.
Moja kati ya kitu watu walikuwa wanazungumza ni pengine Young Africans kuipeperusha bendera ya taifa katika michuano ya kimataifa. Hamuoni kama nafasi hii mnamwachia mtani?
Mtani hiyo wewe hebu niambie. Wewe mechi yote tunakuja hapa. Mtani ana mechi ngapi? Ngoja. Mtani ana mechi ngapi alizocheza?
Anaanza kesho karata yake ya kombe la shirikisho.
Nakwambia sasa huyo anazungumzia nini? Huyo anazungumzia naye sisi. Huyo kwa mtani sisi huyo hatuzungumzi naye.
Amepanga kuwatoa kimasomaso kuja na kombe hapa la
Sio rahisi. Kasema
Kama nimeshindwa mimi kuleta kombe hapa. Kama nimeshindwa mimi
Unasikia? Babako alokuzaa atabaki kuwa baba tu.
Pole kwa matokeo mzee wangu. Saikolojia itumike.
Nasema hivi. Mtangazaji, labda Singida Black Stars. Sawa. Labda Singida Black Stars, lakini sio unaambia kusema kama Simba ndio kuleta kombe hapa. Huo ni uongo, tunaongopeana. Labda ni Singida.
Nikusaidie. Yes, mtazamaji, mashabiki wa Yanga tayari wanaendelea kutoka. Dada, habari yako? Pole na matokeo. Kitu gani hasa ambacho kimewakwamisha siku ya leo?
Ni mchezo kawaida.
Kitu gani hasa mchezo wa tatu mnapoteza? Mashabiki wa Young Africans wakiwa wanatoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa taratibu mara baada ya mchezo kutamatika, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal kutokea pale Sudani. Wananchi huenda ikawa hii hali hawajaizoea mara baada ya kupoteza mara ya tatu mfululizo. Young Africans wanapoteza katika michuano tofauti tofauti. Walianza kupigwa na Azamfc goli moja, wakaja Tabora United, na leo ni zamu ya Al Hilal kutokea pale Sudani. Wananchi tayari taratibu wanatoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa vichwa chini, pengine huenda ikawa hawaelewi nini ambacho kimetokea. Nini shida kaka?
Tunataka tubadilishwe, yani tutabadilisha kocha tu kocha.
Shida ni nini?
Shida mimi sijui ni nini, uongozi piga hata Hersi chini.
Nyamu Hersi atoke.
Kama vipi Hersi hatuelewi sisi wananchi.
Mzee wangu.
Mimi nakwambia ukweli.
Hersi atoke tena.
Atoke kabisa.
Shida yake Hersi ni nini na achezi uwanjani?
Yani mimi si hatuelewi kwa sababu uongozi huu unazingua.
Mechi ya tatu mfululizo.
Tumepigwa mechi tatu mfululizo, ni shida nini wananchi? Tulikuwa tunafanya vizuri sisi. Sasa hivi kwa nini tunaboronga?
Wewe shida unapoiangalia ukichungulia unaona ipo kwa Hersi.
Inakuwaje? Mimi naona afu wachezaji ni mastaa wengi sana pale. Yaani tuna wachezaji, tupunguze wachezaji. Mastaa wako wengi sana, afu wanajisikia sana.
Hamuoni pengine ilikuwa ni haraka kuachana na Mwalimu Gamondi?
Hapana, tuoni hivyo. Si anga hatuoni kama ni yani sisi mtu akifanya vibaya tunamtoa. Hata kocha huyu leo aliingia tunaweza tukampiga chini vile vile.
Wewe umemuonaje leo kwa namna alivyomcheza?
Namuona kwa nini Chama amwanzishe sabu? Chama angetakuwa aanze. First half Chama angetakuwa aanze.
Lakini bado mna michezo mingine inakuja, bado mna nafasi.
Sisi hatuoni michezo hii ya baadaye, sisi tunaangalia sasa hivi mwanzo. Ili tuweze kuperform mbele. Kama tunaweza kuamua, tunaweza kupoteza hapa, kwa nini huko mbele tutaanzaje?
Ukichungulia nafasi unaiona?
Nafasi ya mbele uongo kaka.
Kwa nini kaka bado
Kwa mechi hii uongo kabisa.
Bado mechi, mna mechi za kujitetea.
Uongo, yani kwa hii kama Man City kaka.
Mazo imekatoa sare Yanga imekwama Man City.
Back to back, kipigo kipigo tu kipigo.
Imefikia.